Watu zaidi wanahitaji kanisa.
Ni kanisa.
Sawa. Mwitikio, lakini mwitikio.
Wote. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kutambuliwa kwamba wewe umemkiri na kumpokea nani jamani? Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Karibu ndugu mtazamaji wa Dodoma Makulu SDA YouTube. Juma la uwakili tumehitimisha kwa kishindo tukiwa na masomo mengi mazuri, lakini sambamba na hilo tumekuwa na ubatizo mkubwa wa watu kadhaa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Pembeni yangu niko na katibu wa huduma Isaya Kiyeyeu. Blaza, una nini cha kutuambia kwa siku ya leo?
Asante. Kama ilivyo kawaida, kanisa la Mungu limekuwa na mikutano tofauti tofauti na majuma ya uwakili, majuma ya maombi ambayo mwishoni kumekuwa na kawaida kwamba watu wanabatizwa, wanajitoa kwa Kristo na kuyatoa maisha yao kwa Kristo. Kama ilivyo ada, kanisa la Dodoma Makulu baada ya kuhitimisha juma hili la uwakili, watu wa Mungu wameweza kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Na pembeni yetu ni kisima ambacho leo watakwenda kuzika dhambi zao na kufufuliwa kuwa wana wapya katika Kristo. Ni wengi ambao wamejitoa kanisa la Dodoma Makulu. Kama katibu wa huduma nina rekodi ya watu kama 10, ndio kama 10 ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini kama inawezekana kuna changamoto fulani, inawezekana wengine wasiweze kufika, lakini waliojitoa ni wengi kwa kweli.
Oh.
Mungu aendelee kuwabariki wanaoendelea kujitoa na wengine ambao bado wanasita mioyoni mwao, na waasa kwamba waendelee kujitoa kwa ajili ya kumkiri Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina, ni jambo jema sana. Idadi ya watu 10 si jambo dogo, na ningetamani tuweze kuonana na wabatizo hata wawili au watatu, tuone nao wana. Pembeni yangu niko na dada mmoja, binti mzuri, ambaye naye leo amechukua uamuzi wa kijasiri sana kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Lightness Mdeme, hongera sana kwa uamuzi mzuri ambao umeuchukua.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kuna watu ambao wameendelea kujifunza hadi leo lakini bado wanasita sita. Unawashauri nini hao watu?
Ninachowashauri wachukue uamuzi. Muda tulionao ni mchache, mambo ni mengi.
Ndio.
Bora watoe maisha yao mapema ili wajue kwamba wako kwenye mstari ulionyooka.
Okay. Shukrani sana. Dada Light anatuambia ya kwamba muda ni mchache sana kiasi kwamba anatusihi sote ambao bado hatujachukua uamuzi tuweze kufikia maamuzi hayo ili na sisi tuweze kuzamishwa na kuifuata njia iliyo ya kweli. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutunza na hata utakapozamishwa ndani ya maji uwe na mianzo mipya katika Kristo. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
Imekwenda mbali zaidi ikafika hadi katika kundi moja la Mahoma Makulu ambapo yupo Bibi Doris kama mwinjilisti na ni mlezi wa lile kundi la Mahoma Makulu. Leo hii niko pamoja naye live. Bibi, hongera sana kwa kazi unayoifanya kule.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Kumekuwa na changamoto mbalimbali katika habari yako ya kupeleka Injili. Je, unaweza ukashare na sisi baadhi ya changamoto ambazo unakutana nazo katika kupeleka Injili kwa watu wa eneo lile?
Ninaweza nikashare, lakini zaidi ya yote ninataka kuwapata watu wengi wanauliza, wanahitaji kwamba kuabudu, kwa sababu pale nilipo wanapoona sivyo, wanahitaji kanisa.
Ndiyo.
Hata leo nilikuwa natembea, watu wananishuhudia, wanasema utajenga lini kanisa, tunataka kuabudu. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kanisa.
Okay.
Kanisa likiwepo tu mwinjilisti tayari, na wako wengi, sio siri.
Mambo yanakwenda sawa. Basi sawa, ni jambo jema sana kwa kanisa.
Kanisa
Sawa. Mwitikio, lakini mwitikio wao umekuwaje? Licha siku kwa siku mwitikio wao ukoje?
wanakubaliana kwamba hii ndio kweli,
Okay. Kwa hiyo ukweli wanaokubali ya kwamba ni kweli na ndivyo maandiko yanavyosema, lakini changamoto wanahitaji waone jengo la kanisa ili waweze kufuata ule.
ndio waweze kuabudu Yesu.
Basi ni jambo jema. Ushauri wako ni upi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote ili kuweza kutimiza mpango wake huu wa kuongeza idadi ya washiriki katika kipindi hiki cha mlipuko wa Injili? Unawashauri nini?
Na washauri kwamba waongeze idadi hata vijana wawili watatu, tusaidiane kazi hapa na pale, ili tufanye nguvu.
Naam. Okay, uongezewe nguvu. Okay.
Alafu ya pili zaidi, kilio changu ni kanisa.
Kwa hiyo kilio chako zaidi ni kanisa, lakini pia ikiwezekana basi waongezewe idadi.
Kanisa
Mungu akubariki sana bibi.
Shika huko.
Umekuja na kijana mzuri Yohana. Kijana, Mungu akubariki sana. Katika ulimwengu wa sasa vijana ni miongoni mwa watu ambao tunasemekana kuwa hatuamini sana habari za Mungu, tuko na mambo mengi sana, lakini umeamua kujitoa na hata kuchukua uamuzi wa kwenda kubatizwa.
Ile ukimaliza unauliza hapa juu.
Si jambo dogo. Mungu akubariki sana. Unaambia nini vijana wengine ambao wana sita sita, wako njia panda hadi sasa?
Kwa sababu hii wito Mungu, kwa sababu yani labda niseme nimepata kikosi kidogo sababu ni kweli ukishajua kweli lazima tu
Ndio? Yaani kweli kwamba kweli ukishajua kweli unapaswa kuifuata.
abudu. Na hivyo kama mimi bibi yangu hapo kutoka naye mbali kwa sababu nilipata nyumbani na shauri mambo mbalimbali.
Okay.
Bwana hivi fuateni dini sasa hivi nyakati za kwanza mwisho hizi.
Ndio.
Kweli nimemsikiliza wito wake na mimi nimeamua kweli kupata kweli kwa mpaka yuko Sabato.
Amina, ni jambo jema sana, si jambo dogo. Mungu akubariki sana leo unapokwenda kuingia ndani ya maji na utakapotoka, naamini Mungu atadumu kuwa na wewe na siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina.
Za imo chuoni na mwenyewe hapa asemacho,
Anderson, kwa kuwa umeyatoa maisha yako na kumkabidhi Yesu Kristo, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
na furaha tutaiona.
Shuka nayo mbali huko tena, utachelewa. Sogea yote, yasogeze karibu hapa na uwe jirani kabisa. Lightness, kwa kuwa umeyatoa maisha yako na kumkabidhi Yesu Kristo, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
117. Wamwendea Yesu kwa kusafi safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Esther, kwa kuwa umeyatoa maisha yako na kumkabidhi Yesu Kristo, mimi mtumishi wa Mungu nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Wamwandama daima Mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Pia sana nalemewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Jamani, Bwana Yesu.